Bwana, wiki iliyopita niliwapa wazazi mchongo wa ada loan kwamba unaweza ukakopa ada kupitia ada loan ya CRDB Bank na uweze amini bwana, kumbe wengi walikuwa wamekwama. Baada ya kuwapa ule mchongo wakatiririka namna hii kwenye sim banking app ya CRDB wakakopa na wakapeleka watoto zao shule. Yani mambo yamekuwa bulbul namna hiyo. Sasa bana, leo nakuja na mpango mwingine tena unaitwa Ada Faster. Yani mzazi wa zama hizi, mzazi wa kileo, mzazi wa Gen Z, mzazi wa mwaka 2000, mzazi wa kidigitali, mzazi wa kisasa, una ulazima gani ufunge safari uende shule, uonane sijui na mhasibu, ulipe ada au uende benki upange foleni, usubiri katangazwa kale mteja namba 30 tafadhali nenda dirisha namba 5. Ya nini yote hayo wakati unaweza kulipa ada ya mwanao kupitia Ada Faster ya CRDB? Alafu ni rahisi vibaya mno. Ziko namna hii, namna tatu za Ada Faster. Ya kwanza ni kupitia sim banking app. Hii bwana, unafungua sim banking app, unaingia. Ukishaingia kwenye sim banking, unakwenda kuchagua neno huduma. Baada ya huduma, unakwenda zaidi. Zingatia maelezo. Baada ya zaidi, unachagua elimu. Ukitoka kwenye elimu, unaingiza namba ya ankara. Baada ya namba ya ankara, unaingiza kiasi, unaendelea. Tayari umemlipia ada mwanao. Unaweza kaa uko zako uwanjani, unaangalia mechi ya Simba na Mtibwa, huku unalipa ada. Inawezekana uko zako kwenye shughuli zako nyingine nyingine tu, weekend hii unakula nchi ukalipa ada. Yaani namna hiyo, Ada Faster. Njia ya pili, unaweza ukaingia kwenye sim banking ya USSD kwa wale ambao hawana sim banking app ama wanatumia viswaswadu. Unaingia zako kwenye sim banking ya USSD, unabonyeza *150# ngoja unaingia unapiga *150*03#. Ukishaingia hapo unakwenda malipo. Ukitoka malipo unakwenda elimu. Ukitoka elimu unaingiza namba ya ankara. Baada ya hapo unaendelea. Na ya mwisho zaidi, nenda kwa wakala wa CRDB. Na wakala wa CRDB Tanzania hii wamejazana kama mchanga, yani everywhere kuna wakala wa CRDB. Mzee, hiyo ndio Ada Faster.